Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi, naitwa Dr. Noela Miyonga. Kwa sasa hivi nasimamia ofisi ya TANAPA Dodoma ambayo inaenda kwa jina la ofisi ya TANAPA Kiunganishi Dodoma. Ofisi hii iko kwenye jengo la Kambarage, ghorofa ya 6. Kwa hiyo ukifika pale utatukuta, ndo tunaendelea na kazi zetu za kila siku kwa sasa hivi. Nipende tu kusema kwamba tumefurahi sana kuona kwamba sasa hivi tuko katikati ya nchi yetu ambapo ni Dodoma, mahali ambapo tunatakiwa kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani katika juhudi mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika na shirika kama shirika, lakini pia na Mheshimiwa Mkuu wa Nchi, Rais wetu mpendwa Mama Samia alitufungua njia na ametuonyesha maono mbalimbali kuhusu kuhamasisha utalii wa ndani. Lakini niendelee pia kusema kwamba kwenye ofisi ile ya Dodoma tumeendelea kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa afande wetu Rosemary Senyamule, ambaye tumeanzisha taratibu mbalimbali za kuhamasisha na kuboresha mazingira yawe yanafanana na utalii wa kwetu wa Tanzania kwa pale Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi kupitia jitihada zake pamoja na sisi na wadau wengine mbalimbali tumeanzisha safari za kwenda kutembelea hifadhi za taifa Tanzania kutokea Dodoma. Na kwa malengo ya kuanzia tunatamani wananchi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania waweze kufika Dodoma, angalau kwa kuanzia tuwatembeze waone mji wa Dodoma ulivyo, lakini waweze kufika ana kwa ana kwenye mashamba yale ya zabibu, lakini na viwanda vinavyotengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na zabibu ikiwemo mivinyo. Kwa hiyo watakao kuwa wanakuja Dodoma watapata fursa ya kwenda kutembelea shughuli hizo za kilimo kama sehemu ya utalii kupitia kilimo. Lakini baada ya hapo tutaendelea kuwa na hizi safari za kwenda kutembelea maeneo mbalimbali ya hifadhi za taifa Tanzania ambazo ziko kwenye maeneo mbalimbali nchini. Kwa sasa hivi tunaenda kila mwezi, tunaandaa safari kama hizi ambapo watalii kutoka sehemu mbalimbali wameweza kuwa wanasafiri kuja Dodoma, halafu siku ya pili wanaweza kuungana na watalii wengine ambao wanaanzia Dodoma na kwenda kutembelea hifadhi mbalimbali. Tunaendelea kuwahamasisha kwamba kila mmoja wetu akiamua anaweza akajiandaa, akadunduliza fedha zake akaweza kwenda kutalii. Lakini tunawahamasisha Watanzania mbalimbali waweze kuungana kwa pamoja. Kadri wanapokuwa wengi, na gharama za kusafiri kwenda mbugani zinakuwa rahisi, kwa sababu gharama za usafiri mara nyingi zinakuwa ndio ziko juu. Lakini wakiwa watu wengi wakajiunganisha kwa pamoja, gharama hizi zinapungua sana kwa wastani ambao kwa kweli kila mtu ambaye angependa kutalii kipindi hiki cha sikukuu angeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha, tumefungua grupu letu la utalii, Talii Nasi Dodoma. Kwa wale ambao wananisikia basi wanaweza wakanipigia, halafu tukawaunga kwenye ile grupu, tukawapokea na kuwaelekeza kutoka sehemu yoyote walipo Tanzania, wakaweza kufika Dodoma na hatimaye wakasafiri nasi kwenda kufurahia kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Lakini kwa wale ambao itatokea wamechelewa kipindi hiki, bado tunakuja na mwezi wa pili ambapo kuna Valentine's Day, ambapo mtu anaweza kaamua sasa akaanza kudunduliza kidogo kidogo, tutamwelekeza namna ya kufanya. Halafu itakapofika wakati wa Valentine, basi naye tutampeleka sehemu yoyote ambayo atachagua, au kama atachagua kupitia kundi hilo la utalii, au kama atatupigia simu, basi tuko tayari kuendelea kumwandalia. Kwa ujumla niwakaribishe sana na kuwaombea. Nikuombe unayenisikiliza na kunitazama, tuikipe kipindi hiki nafasi nzuri ya kujitafutia afya ya akili kwa kwenda kutalii kwenye hifadhi zetu za taifa Tanzania. Kwa sababu unapokwenda kutalii ni kweli unasahau matatizo yote kwa muda, kwa sababu ukienda kule utakutana na vitu ambavyo vitakufanya umtafakari Mungu na uumbaji wake kwa kufurahia wanyama na misitu na vitu mbalimbali ambavyo viko kwenye hiyo misitu. Asanteni sana na karibuni sana Dodoma.